Natamani isiwe kweli kitu ambacho kinaendelea kupitia akaunti ambayo Zari mwenyewe anaitumia kwa kitu ambacho amekionyesha kwa binti yetu Tiffah. Tiffah amekuwa na mashabiki wengi sana ambao wanamkubali. Tiffah amekuwa tayari ana mafansi wale lili, yani kindakindaki ambao wanakubali kile ambacho anakifanya. So kama hili kweli litakuwa limejitokeza, na ukicheki ni binti mdogo bado ebana, kiukweli watu wengi tutakuwa tumeumia sana, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. So hii ndio imetutia moyo sisi wale ambao tunamwaminia Tiffah na udogo wake, lakini kwa sababu pia kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kwa mamake mwenyewe Zarina Hassan. So sisi tunaamini huenda ikawa ni drama hivi, inabidi nikueleweshe kidogo ili tuwekane sawa kwenye hili, maana inawezekana mpaka sasa hivi nazungumza tu alafu sijaeleweka pointi yangu ni nini. Inabidi nianze kwenye pointi alafu tuwekane sawa nini kinaendelea kwa binti yetu Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz, the CEO kutokea WCB. Naitwa Samba, unachokitazama hapa ni GOSSIP. Make sure mtu wangu una subscribe, lakini pia una turn on notification kengele. Hiyo ni kwa ajili ya wewe kuingia mjini mapema kabisa. Lakini pia nilikupromise kwamba shout kama shout zitaendelea kutoka kwa wingi sana kwa wale wanangu wote ambao mmekuwa karibu na GOSSIP. Wanangu kina Maua Jackson, kina Cecilia, kina Sakina Abdar, bila kusahau nani mwingine pale Ngonja au vipi bana, napenda sana kulitaja hili jina, moja kati ya majina ambayo huwa yananipa vibe ile mbaya. So anyway, tuachane na mambo za shout, turudi kwenye story, back in story au vipi bwana. So dropisha down comment yako mwanangu, alafu nitahakikisha pia napita nayo kwenye pindi linalofuata. Nitapita na zile zote ambazo mmeziandika sehemu zote ambapo nyinyi mnatokea. Tiffah ameonekana leo akiwa anaelekea sehemu kama soba hivi, unajua, ambapo kumekuwa na maswali mengi sana, watu wanajiuliza kwamba itakuwaje kama ni kweli binti yetu ameelekea soba na ni mtoto mdogo, atakuwa na stress za kiasi gani? Unajua soba ni sehemu ambapo wanapelekwa watu wenye ambao wako addicted na kitu fulani, yani sana sana madawa ya kulevya. Yani ukiwa addicted na madawa ya kulevya ndio unapelekwa soba kwa ajili ya kuseto pale, kusahau zile kutumia drugs na kutengwa na jamii ya drugs kama drugs. So mara nyingi watu huwa wanapelekwa pale na wengi huwa wanapona. Kwa mujibu wa majibu yao ambao huwa wanayatoa ni kwamba huwa wanarecover baada ya kutokea pale. Tunao mashahidi kama kina Maua, kina nani huyu dada alimba alikuwepo kwenye ngoma, nani bidada Hawa, yes, kina Hawa ambao Hawa nitarejea kama unakumbuka vizuri, alipatwa na hili janga la kutumia drugs na akapelekwa soba. Baadaye alikuja akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pia ukiachana maana Hawa, tunao wasanii kibao kina Chidi Chidi au vipi bwana, lakini ni watu wazima wote ambao mimi nakutajia hapa. Ukicheki list ni list ya wasanii wakubwa ambao walijihusisha na mambo za soba. So moja kati ya kitu ambacho ameonekana Tiffah ni kupelekwa sehemu, lakini ukisikiza kwa mbali kuna sauti ya Zari ambayo inazungumza kwamba inaonekana ni kama stress zinamsumbua bidada Tiffah. So Zari anaongea kama ni kwa uchungu, ndio maana amepewa bega, amepelekwa hii sehemu kwa ajili ya kuwekwa ili kurecover. So ni binti mdogo, hatuwezi kujua stress zimetokea wapi, na kitaalamu pia huenda wameshauriwa na dokta kwamba binti ana tatizo hili na hili, so inahitajika pia kuweza kukaa sehemu yeye peke yake ili mradi aweze kutuliza akili au kukaa na watu wa aina nyingine ili kuwekwa sawa. So stress hazijafahamika ni za aina gani na zimetokea wapi, maybe ni zimesababishwa pia na babake mzazi Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu amekuwa naye mbali kidogo, so huenda inamnyanyasa kidogo kiakili. Unafahamu pia watoto wanakuwa na mambo mengi. So moja kati ya kitu ambacho kimempeleka yeye bidada huko ni stress, nafikiri zimezidi sasa. Lakini pia nimeona moja kati ya kitu ambacho kinatutia moyo pia, Zari bwana ni kama anafanya movie sasa hivi, yupo kwenye movie ambayo amekuwa anaigiza muda mrefu kidogo, so huenda Tiffah pia akawepo kwenye hiyo movie. Lakini kuna movie nyingine ambayo alifanya Mona Love kama Mona Love, Mpaka South Africa akawaweka pia kina Tiffah. So huenda ni mambo ya movie, lakini wanajaribu kututengenezea drama ambazo zina make tension pia. Kama ni hivyo pia inshallah, na ni vizuri kibiashara ina make sense, lakini kama kweli bidada na umri wake mdogo atakuwa ameanza kujihusisha na hizi mambo za stress, hii ni mbaya sana na tunaweza tukampoteza kiukweli. Binti dogo afu anaweza akajiingiza mpaka kwenye matumizi ya vitu ambavyo vinakuwa so poa sana. So tumwambie kwa Mwenyezi Mungu huenda akakaa poa pia. Nimekosa kidogo time ya shout out, lakini nafikiri tomorrow nitafanya hivyo. So make sure pia unadropisha down comment yako. Tomorrow is another beautiful day.